Nasi kwa kusubscribe Ngwenje TV, utatupata live bila chenga na utapata habari mbalimbali za kiburudani, michezo, kitaifa na kimataifa hapa hapa Ngwenje TV.
Lakini miongoni mwa watu ambao sisi wafanyakazi ile swala hatukubaliana nalo. Hatukubaliana nalo kwa sababu unakwenda nyumbani miezi mitatu kwa mshahara nusu. Mimi nalipwa 150,000, lakini hiyo 150,000 ni katika salary slip tu ambayo inaonyesha kwamba nalipwa 150,000. Mshahara mimi nalipwa 120,000 mpaka 130,000. Je, huo mshahara nusu ambao wanazungumzia wao, ina maana katika 130,000 au 120,000 ukilipwa nusu yake tufanye kama ni shilingi 60,000. Je, hiyo shilingi 60,000 ambayo napewa mimi ndani ya hiyo miezi mitatu hainikimu haina kitu chochote kile, kwa sababu ninakulipa kodi.
Nafunga kiwanda tarehe 24, lakini tunashangaa leo tarehe 15 tunakuja getini, geti limefungwa. Sasa sijajua imekuwaje kuhusu viongozi wetu.
Sasa kupitia tukio hili, jeshi la polisi linaendelea kusisitiza kwamba mikusanyiko isiyokuwa halali hairuhusiwi kabisa. Tunaendelea kutoa wito kwamba maandamano, mtu yote akijitumbukiza kwenye kufanya maandamano kupitia tukio hilo, jeshi la polisi tuko macho, tutawashughulikia watu wa aina hiyo ipasavyo kwa kufuata sheria. Tunajua kama wana haki zao za kiutumishi, basi ziko taratibu za kisheria za kufuata kupitia wawakilishi.
Kwa mwajiri akasema okay, kama hili ndio shinikizo, mwajiri hana shida ya kutimiza matakwa yao, lakini taratibu za kisheria lazima zifuatwe katika kutimiza hiyo shinikizo lao. Kwa hiyo hapo wamejibiwa hivyo kwamba wasubiri wakati mwajiri akifuatilia taratibu za kisheria za kufuata ili kutimiza hilo jukumu lao. TUICO sasa, ambayo ni chama cha kutetea haki za wafanyakazi viwandani, wakawa wamefungua kesi tume ya usuluhishi, wamekifungulia kiwanda kwamba wakawa na madai yao sasa ambao wamewasilisha kwa tume ya usuluhishi. Kwa hiyo wafanyakazi wakaelezwa kwamba wakati mwajiri akiendelea na kushughulikia taratibu zao, taratibu za lile shinikizo waliokuwa wamelitoa la kusitisha mikataba yao, TUICO ambaye ndiye mwanachama wao, mwanachama wa TUICO amefungua kesi tume ya usuluhishi. Kwa hiyo kila kitu kitasimama kwanza sasa hivi mpaka ile kesi itakapotolewa maamuzi. Sasa hiyo taarifa ilipofika kwa wafanyakazi, wakaanza mgomo. Maanake jana walikuja kazini, wameingia kazini, hakuna mtu yeyote aliyefanya kazi. Wakakaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka walipotoka kazini. Na leo hii wamefanya, walikuwa na plani hiyo kwa sababu message walishatembezeana usiku kucha kwamba wakifika leo waendelee na ratiba kama ya jana. Lakini jana haikuishia hapo, hata wakati wako kazini, kwa sababu polisi walikuja wakati wa upelelezi wao kujua kwamba ni watu gani ambao wameinitiate hiyo migomo na nini. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao walikuwa wamekamatwa, ikabidi wafanyakazi wote watoke nje kiwandani waanze kushambuliana na polisi, mpaka polisi wakatumia nguvu ya ziada kuwatuliza.